Kwa kifupi, Snura kwenye game ya Bongo Movie amekaa kwa muda mrefu na amefanya vitu vingi. Na kwenye game ya Bongo Movie huko huko ndo pia alikuwepo na mwenzake ambaye ni Shilole. Kipindi wapo kule haikuwa kubwa sana kama ambavyo Snura alivyoamua kuingia kwenye muziki na Shilole alivyoamua kuingia kwenye muziki. Mengi yalizungumzwa pale mwanzoni. Kulikuwa kuna vitu vingi ambavyo watu wengi ikiwemo mimi tuliamini kwamba labda ni vitu tu vya kimuziki, vya kibiashara vimepita. Na baadaye kwa sababu ya ukimya wako Snura kutoonekana kuongelea sana hayo mambo, watu wakahisi kama ni vitu ambavyo vimeshapita, yani havina mpango wote. Lakini wengi imewastusha na mimi mwenyewe nikiwemo juzi baada ya kusikia upande wa pili ukiongea vile. Najua umeshaongea kwenye interview nyingi ikiwemo Uhondo na nini. Sisi kama wazee wa show, kama wazee wa genge, kwa sababu mwanzo wa muziki wako makubwa yalipita hapa kwenye genge.
Kuna nini ambacho sisi hatukijui?
Kuna nini ambacho watu hawakijui?
Subiri niwaambieni kitu. Kwanza niseme niko serious. Ujue nyinyi tumezoea sana kutaniana, lakini
Yeah. Na sisi, mimi leo niko very serious.
Na mimi niko very serious.
mimi hapa sasa hivi
Na pia Snura, uwe huru kusema, kwa sababu ugomvi mwingi wa wanawake unakuwaga chanzo chake ni wanaume. Pia kama hilo lilishawahi kutokea,
yani kifupi ni waombe radhi tu kwa sababu nimeshafunga ukurasa wa kuzungumzia hizo habari kwa sababu mi si mtu wa kupenda sana kuzungumza zungumza mambo ya watu.
Najua.
Umenielewa? Na hata mpaka jana nimezungumza angalau kidogo, ni ile kama imefika level fulani hivi ndo nimejikaza, hata ile jana nimeongea.
Na
Lakini nimeshaongea jana nahisi nimemaliza.
sasa hapa uko kwenye kipindi cha Waswahili wa
Subiri, subiri.
ngoja amalize.
kienyeji, watu wa mtaani ambao
Ndo hata hao Waswahili wangu,
Usimnawishe Fido.
hawana smartphone, wengine wana viswaswadu, wanafanya kusikia tu maneno, wanasikia kwenye kipindi chao pendwa cha Genge. And they want to know, wanataka kujua.
Waswahili wenzangu, Waswahili wangu. Mimi nadhani sisi Waswahili maneno tumeyazoea sana tu.
Now,
Kuna mengi yanaendeleaga kwenye mitaa yetu, kwenye majumba yetu. Na wanawake wenzangu mnajua mengi yanaendeleaga, tunayavumilia, tunayaweka moyoni, yanapita, tunaendelea na maisha. Naomba mnivumilie na mimi Mswahili mwenzenu, nimeamua kufunika kombe. Nimeamua kuliacha lipite, namshukuru Allah kwa kilichotokea, niseme tu alhamdulillah, lakini sitaki kuwa mwanamke nongwa, mwanamke nisiokuwa na jambo likaisha, kila siku nikaliongea hilo hilo, watu wasio na habari nyingine, habari ni hiyo hiyo tu, ni hiyo hiyo tu, utafikiri labda kafa mtu au tumeua mtu. Hapana. Hata huyo mtu anakufa, wanazika, watu wanasahau. Kwa nini jambo lile hilo hilo tu kila siku? Kwa hiyo naomba mnielewe ndugu zangu, sipendi kuwa namuongelea mtu kila siku kila siku.
mimi nataka tulifunike kombe kama ulivyosema. Hem, lifunikie kombe kwenye genge.
Ndiyo.
Kombe ndo nimeshalifunika jamani.
Tunataka saa bado. Haiwezekani tu kurupu, hatuelewani.
Mimi sitaki hata maelezo mengi.
Mimi jamani ni mtoto wa kike,
Najua.
Mimi nataka
nioneeni huruma, nikapita naongea ongea naongea ongea sio vizuri.
hebu sikiliza basi kwanza Snura. Sisi tunajua mtoto wa kike.
Jambo limeisha basi.
Na tunajua hata
Kiini, sisi tunataka mwanzoni. Kwa sababu sasa hivi kila mtu anaongelea ilishakuwa hivi.
bwana, sisi tulifanyaga hivi na hivi, ndio yani leo unayoyaona yote watu wanajua, hata kesho na kesho wakiyasikia mengine wanajua wale walifanyaga hivi.
Alafu yani unaweza kuta mnazunguka chanzo minu. Watu walishare nini?
Basi swali kasijibu.
Chanzo minu.
Basi swali kasijibu. Mshai kushare mwanaume mmoja.
Yaani ndio inavyokuaga minu huyo.
Sasa
Yaani minu mimi sinamjua bwana mambo yake.
tuhamie upande wapi? Umepokea simu yote kutoka kwa Shilole labda akitaka kuomba radhi?
Jamani twendeni mbele tusirudi nyuma.
Yes.
Basi tuache kuzungumzia, tuzungumzieni mambo mengine.
Si
Ulivyoona ile yale yaliyotokea kwa upande wako wewe kama mtu wa karibu wa Snura, wewe ulipokeaje?
Hakuna mtu atakipokea kwa uzuri. Yani iwe ni timu Simba au timu Yanga, lazima kila mtu apokee kwa ubaya. Na ukiona mtu anakipokea kitu hicho kwa uzuri, ujue analinda mchele tu.
Minu unafahamiana, ukiacha tu kumfahamu kwenye muziki, unafahamiana na Shishi, ushawahi kuwa na ukaribu naye hapo mwanzoni?
Ananifahamu, yani
Mnafahamiana?
tushaikuwa na ukaribu fulani, nishakusafiri naye na mumewe pia, sio kama mimi na yeye tu.
Okay, okay.
Yeah. Kwa hiyo namfahamu kidogo, ni mtu mzuri kusema la ukweli. Kwa hiyo mengine mimi sijaga hata anatokea wapi, labda kuna kitu labda anatumia ndio kinamfanya anakuwa hivyo, lakini kwa utu uzuri Shishi ni mtu mzuri. Mimi nasema tu ukweli kwamba alichokifanya sio kitu kizuri, na kama atapata nafasi ya kuomba msamaha aombe msamaha, na ni kitu ambacho sio kizuri hata kwa watu wake pia wanamwambia.
Simu yake haijaita labda kutaka kuomba radhi or something.
Na hapo sijajua ki upande wa Snow.
Swali tu. Mama vipi?
Unajua
Simu yake imeita labda Shishi kutaka kuomba radhi or something like that.
Hapana, jibu kuna nyingine hapana na bado akiomba akipiga simple sasa.
Kwa hiyo maamuzi uliochukua ni kukaa kimya Snura.
Tufunikeni kombe bwana.
Kutoka Tushalifunika. Kwa hiyo tutosikia Snura akiongea tena, imepita.
Siwezi kuongea.